Ugonjwa wa Uviko 19. Jamani, tuchukue tahadhari. Ugonjwa upo na unaua. Tuchukue tahadhari kubwa sana. Na hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesisitiza kwamba mikusanyiko isiyokuwa ya lazima tujitahidi sana tuepukane nayo. Mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Sasa hizi tumeanzisha utaratibu kwamba kila sherehe au kila ukumbi haiwezi ama hauwezi kufanyika sherehe pale bila sisi kutoa kibali. Lazima tuwepe kibali, na kibali tutatoa kwa kujihakikishia ukubwa wa eneo, idadi ya watu, lakini pia na masharti ambayo yanatakiwa yazingatiwe kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Maana yake kunatakiwa kuwe na maji tiririka, kuwepo na vitakasa mikono, watu wapeane nafasi, alafu kwenye huo ukumbi kusiwe na mafuriko ya watu, yani idadi sio kubwa kuliko eneo lenyewe. Na inasisitizwa sana kufanyia sherehe kwenye maeneo ya wazi. Sasa labda kwa sababu ya mazingira yetu ya Njombe watu wanaogopa kufanya kwa sababu ya baridi, lakini ni waraka ambao nao. Kwa hiyo tujikinge, tuhakikishe kwamba tunachukua tahadhari zote ambazo wataalamu wa afya wamekuwa wakituelimisha. Lakini pia hapo hapo tuhakikishe kwamba tunaenda kupata chanjo kwa wale ambao wana vigezo vilivyoainishwa na Wizara ya Afya. Kwa Njombe DC tayari chanjo imeshafika na ipo vituoni. DMO sijamuona hapa. Yupo. Ninachoongea ni sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, sisi tujitokeze, tuwe wa kwanza kuhamasisha watu hususan issue ya chanjo, waweze kwenda kuchoma chanjo ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Na tupeleke taarifa hizi kwa wananchi ambao wanatuamini na ambao tunawawakilisha kwamba kuna chanjo, wajitokeze kwa hiari.
50 na zaidi, na watu wenye magonjwa ambayo ni sugu ama wenye changamoto zile zozote. Kwa hali kama hiyo, hata sisi tuna jukumu la kuchanja pia. Kwa nafasi ya mkoa nimeingia kama kamati ya usalama na pia nimeingia na mtu ambaye amezidi miaka 50. Kwa hali kama hiyo, ninawashauri watu, hili jambo lipo, watu tunawahamasisha kwa kweli, njooni mchanje, hakuna tatizo lolote, njooni mchanje, tujikinge na madhara haya ambayo yanatokea. Kwa watu wengine wasioyaona hivi, wanaona ni vitu vya kawaida. Hivi sio vitu vya kawaida. Kwa kweli ni jambo ambalo watu walitafakari na tunawashawishi watu wachanje.
Kwenye maeneo ya starehe bado kumekuwepo na mikusanyiko, lakini pia hakuna barakoa zinazovaliwa ikiwemo sehemu za baa, na mkuu wa mkoa ametoa maelekezo kwako, unasemaje?
Hizi elimu zinaendelea kutolewa, na kama elimu zinaendelea kutolewa, tutaendelea kutoa elimu ili kuhakikisha maeneo hayo pia watu wanapata ABC kuhusiana na usalama wao na jinsi ya kujikinga. Sasa hivi hili jambo limekuwa gumu sana, itabidi hata vyombo vya dola viingilie kati kuweza kuelimisha watu kuhusiana na umuhimu wa kinga zinazotolewa na Wizara ya Afya.
Nipende kuwatoa hofu wananchi kwamba hii chanjo ni salama na watu tumeshachanjwa na mpaka sasa hivi hakuna mtu yote mwenye tatizo. Kisha chanjo unaendelea tu na maisha ya kawaida. Inawezekana mtu akapata maudhi kidogo kidogo, labda maumivu kidogo kwenye eneo. Ukisikia hata kahoma unaweza tu ukanywa Panadol, lakini hakuna kitu cha kukuzuia cha ziada kwamba watu ukinywa labda usifanye vitu fulani. Hapana. Niseme tu kwenye swala la pombe ni vizuri tu kukaa hata siku mbili bila kunywa, kwa sababu ni kama mtu amekunywa dawa zingine ukapumzika tu hata kwa siku mbili tatu, wakati ukiendelea kujisikilizia. Na tutoe taarifa, tutoe tu rai kwa wananchi, kama mtu akichoma akiona kuna amepata kashida kadogo kokote, anaweza akaja hospitali kwa ajili ya kupata ushauri wa madaktari, lakini hatutegemei kwamba kutakuwa na shida yoyote ile. Na mpaka sasa hivi kwa watoto ambao wamechanjwa wote tu wako vizuri na hakuna tatizo lolote, na wanaendelea na majukumu yao kama kawaida baada ya kupewa chanjo.
Kunakuwa ni muhimu kukaa bila kunywa kinywaji hasa kilevi baada ya kuchoma sindano baada ya siku 2, au anaweza kuendelea tu,
Kwa precaution ni vizuri tu kupumzika kwa hizo siku mbili, ni kama tu tahadhari.
lakini sio lazima.
Ingawaje kwenye hakuna contraindication ambayo imeandikwa kwenye chanjo kwamba iko strict mtu asipate kilevi.
Labda tunataka kusikia kuna taarifa gani labda pengine katika hii hali ya maambukizi
E, Tuna flow ya wagonjwa tunaona ipo. Kuna wagonjwa ambao wanakuja wengi na tuna suspect, tunachukua sampuli tunaenda kuzipima. Kwa hiyo kwa kweli maambukizi yapo hata kwenye mkoa wetu, na cha msingi tu ni kwa wananchi kuweza kujua kwamba ugonjwa wa COVID ni halisia upo, na wanatakiwa kuchukua tahadhari zote ambazo tumeelekeza, kama na ambavyo mkuu wa mkoa amesisitiza siku ya leo, kwenye misongamano, kwenye magari watu wavae barakoa, wanawe maji na sabuni, watumie sanitizers, njia zile zote za kujikinga na corona naomba zifuatwe na ziendelee kusisitizwa. Hata kama mtu akishachoma chanjo aendelee kuvaa barakoa na kufuata njia nyingine, kwa sababu ukichoma tu chanjo kama leo sio kwamba kinga inakuja hapo hapo. Kinga inakaa taratibu, baada ya wiki mbili ndio mwili unakuwa umetengeneza kinga. Kwa hiyo hata ambao wanachoma chanjo naomba niwasisitize waendelee kuvaa barakoa na kufuata njia zote za kudhibiti ugonjwa huu wa corona.